Tunafahamu tayari msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara umekwisha kutamatika na kipindi hichi ndicho kipindi ambacho timu zinajiboresha kwa kufanya sajili na kuingiza maingizo mapya kuhakikisha msimu unaofuata wanakuwa ubora kuliko msimu ambao umetamatika. Kuna thank you nyingi zinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii kwa timu kutoka Tanzania kuaga nyota ambao msimu unaofuata hawatakuwa nao kuendeleza gurudumu la kupambania Ligi Kuu Tanzania Bara na kwenye michuano mingine ambayo watakwenda na kushiriki. Leo nazungumza na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ally Shabani Kamwe. Kubwa tufahamu mipango yao na hizi thank you ambazo wanazitoa. Nani huwa hasa ana suggest na kutoa mipango kwamba wachezaji hawa msimu unaofuata hawatatakiwa na kipi kinatakiwa kufanyika. Bernard Morrison tayari ameshaagwa na kuna taarifa za yeye kuwatumikia Singida Fountain Gate, the Big Stars kutoka Singida, na mengi ambayo natamani kusikia kwenye hichi ambacho tunakwenda kuzungumza leo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, anayekupa picha ni Wilvin Trend yenye uangavu mkubwa na kiwango cha hadhi ya kimataifa. Usiwasahau Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa. Tuko pia na K4S Security. Hawa ni wataalamu wa ulinzi wenye ubora na uhakika mkubwa. Kuna taarifa nzuri kuhusu NBC Bank. Wanakuambia shinda mechi zako kupitia NBC na wao watimize malengo yako kukupa huduma bora yenye viwango vya kimataifa. Mimi Hussein, tuzungumze na Ally Kamwe, tuna mengi ya kufahamu na kuelewa hapa. Leo tunakwenda kuoka kasi wote ambao walikuwa wanakusumbua wewe mwana michezo na mdau wa soka. Karibu sana. Ali, hali yako?
Safi, niambie bwana.
Mama.
Kwema kabisa.
Tunakaa masiku mangapi hivi hatujaonana? Wiki mbili, mwezi.
Kama Mpenja TV sijazungumza na nyie nafikiri mwezi sasa hivi, mwezi mzima.
Watu wamekumisi.
Mpenja eh? Shukrani. Salimu Hamisi pia mashabiki wa Mpenja TV, watazamaji wa Mpenja TV. Ilikuwa na jambo kubwa la kitaifa kuhakikisha msimu unamalizika vizuri, tuweke mambo sawa. Tumerudi sasa kwenye kazi zetu. Kwa hiyo tupo pamoja ndugu zanguni. Watu unajua kwa ukimya unaweza kusema thank you imekupitia. Mbona tumuoni kama Mpenja TV wakajua thank you imempitia.
Au thank you nawe mna.
Bwana nipo ndugu zangu, niko vizuri kabisa. Mambo tu ya kazi, tuko tunapambana hapa, lakini tunakwenda vizuri inshallah.
Sawa. Ali, hapo hapo kwenye thank you ndio mahali ambapo tunakwenda kuanzia. Watanzania wanatamani kusikia kutoka kwa management ya Young Africans. Upo sehemu ya uongozi kama afisa habari wa timu ama meneja wa habari na mawasiliano. Usiku wa jana tumeona kuna taarifa ya kumwacha Bernard Morrison, nyota ambaye kwa taifa la Tanzania ni mmoja wa nyota wenye vipaji vikubwa sana kwa nyota kigeni ambao wamewahi kuhudumu kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchakato huu ulikuwaje na mlikaa mezani na Bernard ama mkataba wake ulikwisha ama kuna lolote ambalo unaweza kuambia Watanzania kuhusu kumwachia Bernard Morrison?
Kwanza ni vyema mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla wafahamu kwamba Bernard Morrison alikuwa na mkataba mwaka mmoja na klabu ya Young Africans, na kwa mujibu wa mkataba wake mwisho wa msimu huu uliomalizika ndio ulikuwa mwisho wa mkataba wake pia. Nini kinafuata baada ya mkataba kumalizika? Morrison ni mtendaji wa Young Africans anayefanya kazi kwenye pitch. Kwenye pitch wanayopima performance yake ni technical bench. Mimi mtendaji wa Young Africans anayefanya kazi kwenye idara ya habari. Anayepima performance yangu ni mtendaji mkuu. Kwa hiyo mkataba wangu kisha ataenda kuja mtendaji mkuu. Ali ana deserve kuongezewa mkataba, ana deserve kufanya hivi na hivi, kuna discussion. Kwa hiyo uongozi wa Young Africans kwa Morrison ulipata opinion za benchi la ufundi, kukusanya pia tathmini ambayo unaipata kwenye ofisi ya mtendaji mkuu kwa maana ya jinsi ya kuiendesha hiyo club tukiwa na huyo mchezaji. Valuation nyingi zinafanywa pale sasa, performance unafanya kwa maana ya tunachokitoa kinakwenda sawa na tunachokipata, ni vitu vingi vinafanyika, alafu baadaye inakuja jibu sasa kwamba huyu mchezaji tuendelee naye tuboreshe mkataba au huyu mchezaji tumpe nafasi akatafute fursa nyingine. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, huenda mwisho msimu unamalizia mkataba unaisha, mchezaji anakuja kuambia viongozi kwamba bwana, mimi naomba nipate changamoto nyingine, sitaweza kuongeza mkataba. Kwa hiyo mkataba unapoisha, vitu hivi viwili huwa vinatokea. Na kwa Morrison kimoja katika viwili hivyo kimetokea, na ndio maana hayupo Young Africans.
Kimoja kati ya hivyo viwili ambavyo sisi hatupaswi kufahamu ni kipi.
Kimoja katika hivyo viwili. Yes, hivyo ni taarifa za ndani ya club ambazo vikishatokea sasa, hakujawahi kutokea duniani klabu ikaachana na mchezaji kwa masimango kwamba na yeye akasema hamna. Mnamshukuru kwa utendaji wake baada ya discussion ambayo inafanyika kati ya management na mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo hata Morrison before sisi kupandisha thank you, ziko discussion ambazo club imefanya na mchezaji. Na hata wachezaji wengine wote tunaona, na hata watendaji wote, lazima uongozi wa Young Africans, hata kama inafikia hatua kwamba huyu mchezaji hatutaki kuendelea naye, bado mtendaji wetu mkuu atampigia simu mchezaji au atamwalika ofisini na atamueleza na atamshukuru kwa muda wake, Alafu atamwambia kila la heri kwenye changamoto yako mpya. Uzuri Young Africans ni klabu ya mchezo wa mpira wa miguu. Ni klabu ya watu. Kwa hiyo unawezekana umeshinda kuperform leo, ukaenda kupambana misimu inayofuatia ukarudi kuja kuwapa raha wananchi. Ndio maana umeona Ambundo ameondoka amefurahi, Morrison ameondoka amefurahi, kila mtu, kwa sababu tunavyoachana hatuachani kwa kusimangana.
Baada ya Bernard Morrison, tegemee pazia la thank you kufungwa ama bado muendelezo utakuwepo?
Kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeipata kwa mtendaji mkuu, bado kuna thank you kama
Kama ngapi? Hivi vidole viko vitano.
hapana, kuna thank you baadhi hivi kidogo zitatoka hapa, alafu tutakwenda kwenye mkutano mkuu inshallah. Baada ya mkutano mkuu tutakuja kuliweka sawa jambo la kocha, kwa sababu jambo la kocha lazima Watanzania waelewe kuna kocha kupatikana na kuna kocha kutangazwa. Umeelewa?
Nyinyi mnafanya kivi kati ya hivi?
Kuna kocha kupatikana na kuna kocha kutangazwa. Nyie wote mnasubiri kocha kutangazwa, lakini sisi ndani huenda kocha tumeshampata, tunaanza mipango yetu, tunajua lini tuna set tuweze kumtangaza. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Young Africans wawe watulivu, tumalize huu mkutano vizuri, alafu mipango ya timu itakuja baada ya hapo.
Ali, umegusia jambo zuri sana ambalo Watanzania wengi wanatamani kufahamu. Hizi thank you ambazo mnatoa wachezaji ambao mnawapa mkono wa kwaheri na tetesi ambazo wachezaji wanahusishwa kuja kujiunga na Young Africans. Kwa sasa kocha mkuu tayari ameshakwisha kuondoka. Taratibu za kumpata kocha mpya pasina shaka ziko kwenye mchakato mzuri na zinaendelea kwa usahihi. Nani ana operate hizi shughuli za kuachia wachezaji ambao nyie binafsi mnaona hawafai kuendelea na jahazi la Yanga msimu unaofuata na wapya wanaokuja wanafaa kuendelea na jahazi la Young Africans? Nani ana operate hizi shughuli kitaalam?
Safi. Safi. Na nitalijibu hili kwa faida ya watu wote ambao hawajui mpira wapate kuelewa vizuri football inavyo operate. Msimu unapoisha, ripoti ambayo inatoka kwenye benchi la ufundi inakuja kwa uongozi. Na hii ripoti huwa haitolewi kwenye mchezo wa mwisho wa msimu. Huwa inaandaliwa alafu technical bench wanaiwasilisha kwa mtendaji mkuu. Kwa tayari Young Africans inayo ripoti kutoka kwenye benchi la ufundi hata kama Nasreddine Nabi ameondoka. Tumepata ripoti kwa sababu tunaachana vizuri, ameweka pia na yeye opinion zake kwamba hii timu itaka kuendelea, mstrength hapa, mstrength hapa, mstrength hapa. Baada ya kuchukua ripoti, mwalimu mkuu ameondoka, nini kinafuatia? Tunakwenda kumtafuta kocha mkuu mwingine. Na kocha mkuu mwingine kwa weledi ambao Young Africans tuko nao, yeye 100% ndio anakuwa na mamlaka ya benchi la ufundi kulisimamia, lakini pia kwenye squad ambayo yuko nayo. Ndio maana nakwambia watu wajue kutofautisha kocha kupatikana na kocha. Mipango inayofanyika yote lazima kocha mkuu awe consulted na yeye aone ripoti ya mtangulizi wake. Hawa ni watu ambao wana elimu kubwa wao, na mwalimu aka approve kama viongozi mnaweza kuendelea na hili, hili mpaka nije, hili mpaka vipi, hili mpaka vipi. Kwa hiyo yote yanayoendelea sasa hivi kwenye klabu ya Young Africans yanafanywa kwa weledi mkubwa kabisa, na kila department, kila mhusika anashirikishwa kwenye kutoa opinion zake.
Maswali yamekuwa mengi kuhusu kocha msaidizi ambaye alikuwa chini ya mwalimu Nabi, Cedric Kaze. Vipi kuhusu hatima yake kwenye kocha ya Young Africans?
Swali zuri pia kuhusu Cedric Kaze, mkataba wake umemalizika na alikuwa chini ya Nasreddine Nabi.
Nimemalizia.
Anakuja kocha mpya, klabu inampa nafasi kocha mpya anayekuja, lakini inampa na remarks zetu. Unajua unampa nafasi lakini unapewa na remarks, observation yetu kwamba bana, sisi tulikuwa na kocha msaidizi huyu ni mzuri hapa na hapa na hapa na hapa, tunakupa na remarks yetu, anaweza kukusaidia ukiona inafaa hivyo. Kwa hiyo ni jukumu la head coach kusema okay, naweza kucontinue na Cedric Kaze, naweza kuendelea na Helmi, naweza kuendelea na Khalil. Sijui kama unanielewa vizuri. Yeye anaweza akasema shekhe, msinipangie bwana, mimi nakuja na msaidizi wangu, nakuja na mtu wangu wa nini na nini na nini. Uongozi wetu unafanya kazi kwa weledi, hatutaki mtu baadaye aseme uongozi uliingia ukanikwamisha jambo. Mmemsikia Profesa Nabi akikiri kwamba hajawahi kuingiliwa hata mara moja maamuzi yake ya timu na viongozi. Ndiyo kitu ambacho uongozi wa Young Africa unakisimamia. Mafanikio yote yanayokuja haya ni kuheshimu taaluma ya kila mtu. Nabi hawezi kuja kumwambia leo hii mtendaji mkuu wa Young Africans lipa mishahara tarehe 7. Mtendaji mkuu anajua mpango yake, ni kazi yake, ndio maana yuko pale.
Ni kazi yake.
Leo hii Nabi hawezi kuja kuniambia mtu wa habari kwamba nataka umpige picha leo Aziz Ki tu miguu yake. Sio kazi yake.
Muandike hivi.
Andikeni hivi, sio kazi yake. Ni jukumu langu mimi. Ila tunaweza tukashirikiana kwenye baadhi ya maeneo, ila ni kazi yangu mimi. Kwa hiyo kila mtu anapewa nafasi yake kuonyesha kile ambacho klabu imemwamini kufanya kazi hapa. Na ndio maana tunafanikiwa.
Kwa kocha mkuu ambaye anakuja kupitia remarks za viongozi na yeye atadecide kwamba huyu kocha la CAF Cedric Kaze naomba niendelee naye. Atakuja kuangalia kina Helmi, huyu mtu nimeridhishwa na performance yake, naendelea naye. Atamwangalia mtaalam specialist Khalil, huyu naendelea naye, atachagua. Na akisema pia huyu Mchaga huyu Walter anifai, tamtoa.
Mchaga.
Walter. Walter unajua ni Mchaga wa kwanza ambaye kapata zali. Yupo Yanga, kachukua mataji 6 sijui, yani Walter ana bahati. Ameenda kwa Marangu siku moja kule na medali zote, mtu mshamba kabisa yule. Kashiwa kwenye Saibaba medali kibao. Mbona Walter vipi ndugu yangu Walter bwana? Makibao na kaning'iniza namna hii Walter kashuka pale Marangu pale kwao. Sasa kuna baridi. Kajiumiza, hajavaa pia na hata jacket.
Ili medali zionekane.
Kavaa jezi na medali kibao. Nini kaka, mbona kama umeshuka Uswizi? Kumbe ni Marangu.
Ali kuna taharuki kiasi ukiangalia namna ambavyo mashabiki wanazungumza na wadau wa michezo. Winning team kwa asilimia kubwa huwa inakaa pamoja na ikivunjwa basi kuna pengo la watu wa muhimu huwa linaonekana. Kwenye hili benchi la ufundi ambalo probably linaweza likang'oka baadhi ya vichwa ambavyo msimu huu na msimu uliopita vimewapa mafanikio makubwa sana. Mmefika fainali ya kombe la shirikisho msimu huu, mmetoa ubingwa mara mbili mfululizo, kombe la Azam Sports na mengineo ambayo mmeyapata kwa msimu huu na msimu uliopita. Vipi amuone hofu kama uongozi kuitoa ama kuharibu hii spirit ya winning team na kuleta sura mpya ambazo mtakuwa na safari nyingine mpya kutengeneza mafanikio yako ukubwa?
Winning team. Ukizungumzia winning team maana yake leo hii Lionel Messi angekuwa Barcelona, Andres Iniesta angekuwa Barcelona, Sergio Busquets asingeondoka. Yaani wangebakia wachezaji wale ambao wamwagia mafanikio Barca kutoka 2009, wangeendelea nao consistency mpaka ambapo wale watu wanatembea na magongo bana basi. Kwenye football mnacheza, mnacheza, mnafanikiwa, Mungu anajalia, alafu inakuja wakati wa reshuffle kuiboresha hiyo timu. Kwa hiyo unachukua timu yako alafu unakwenda kuiboresha zaidi. Ndio maana kuna haya madirisha ya usajili, na ndio maana kuna hata wakati fulani pakaongezwa dirisha dogo kwa sababu ya timu kuboresha timu within a season. Kwa hiyo lazima klabu ifanye reshuffle ili klabu iendelee kufanya vizuri. Unakaa na watu muda fulani, unapima performance zao. These people ni binadamu kama sisi, ziko nyakati miili inaanza kuchoka, wanaomba pia na wao kuondoka, au wameshashinda kila kitu, hawana tena ile hanga ya kushinda, unatafuta watu wengine ambao wanaweza kuja kuleta hiyo changamoto na ari ya kupambana. Kwa hiyo hii ni science ya mpira tu, wala haihitaji opinion nyingi za kishabiki. Ni science ya mpira kwamba it's true winning team never change, lakini ziko na moment ambazo tunaboresha hiyo winning team endelee kufanya vizuri.
Kuna vitu viwili vya kumalizia hapa. La kwanza, watoe hofu mashabiki wa Young Africans kuhusu taarifa za nyota ambao kuna taarifa za wao kuondoka na sintofahamu ambazo zinaendelea. Wewe ni mtu ambaye uko kwenye uongozi, unaweza kulizungumzia ili kwa uzuri kuhusu taarifa ya Fiston Mayele, tetesi ambazo zinasambaa mitandaoni, yani Bangala na wengine wachache. Hawa wachezaji hatima yao ikoje kunako timu ya Young Africans?
Wachezaji wote hao kwanza ni wachezaji wa mikataba na Young Africans wote. Mayele, Juma, Bangala, Lomalisa. Wote wana mkataba mwaka mmoja mmoja na klabu ya Young Africans. Kwa maana yake una tick box moja, hawa ni wachezaji wa Yanga. Unaelewa? Hawako free. Ushatiki hilo box. Klabu kwa mujibu wa miongozo yetu tunafanya tathmini nani ka perform vipi msimu. Kuwa na contract ni jambo moja. Performance yako within hiyo contract ikoje? Mtu kama Fiston Kalala Mayele squad yetu kasha perform hivi, nini uongozi unafanya? Tukae naye chini tuboreshe mkataba wake. Kuboresha mkataba ni kujaribu kuextend, kumshawishi mchezaji extend contract yake, lakini anaboresha pia mshahara wake. Hapo sasa pako very tricky, upaelewe. Mnaweza mkamuita mchezaji na ana mwaka mmoja bado na akawapa majibu mawili. Namba moja, bwana mimi naomba nimalize mkataba wangu, tutazungumza mwisho wa mkataba wangu. Tusizungumze saa hizi. Naomba nimalize na huu mmoja, tutazungumza baadaye.
Maoni ya mchezaji
Goma kabisa. Au la pili akawaambia, mimi naomba pokeeni ofa. Mimi nishapambana. Kama kuna ofa kubwa itakuja, ipokeeni tuijadili. Kwanza akatokea hayo mawili, player akiwa na contract ya mwaka mmoja na klabu yenu. Akishatuambia sasa amegoma kuongeza mkataba shehe, amegoma kufanya negotiation. Yanga haiwezi ikaenda kwenye kabati ikachukua mapanga na visu ikamfuata mezani. Bwana sikiliza, usiposaini tutakupiga mapanga. Hapana. Unampa uhuru wake mchezaji, akisema no, klabu inafanya convincing power yake, ikiona imeshindwa inakwenda sasa kwenye phase ya pili. Kama kuna ofa imekuja, mnaisikiliza kwa ajili ya maslahi ya pande zote mbili.
Wewe mkataba wako umebakiwaje, thamani yake ikoje, unavunja, klabu ina benefit kwa matunda ambayo iliwekeza kwako, klabu inakwenda ku benefit. Afu phase ya tatu ni klabu kutafuta replacement sahihi ya huyo mtu. Kwa wote wanne Sheikh ni wachezaji wa Young Africans, wana mkataba mwaka mmoja na ambao klabu inapima performance zao zimefanya vizuri, mazungumzo yale yameanza kwa ajili ya kuboresha mikataba yao.
Tumalize kuhusu pre-season. Mikakati ikoje? Sasa hivi ni kipindi cha likizo kidogo, timu za taifa, mipango ikoje kuelekea pre-season?
Mipango bana inakwenda vizuri kabisa, na niwahakikishie wanachama Young Africans tukishamaliza usajili, sababu mwaka huu tunaweka rekodi ya kutangaza jezi zetu mapema kabisa za msimu ujao. Tarehe 24 kwenye mkutano mkuu Jumamosi, tunakwenda kuwatangazia mashabiki wa Young Africans namna bora ya kupata jezi yao ya msimu unaofuata. Sio kwa unanielewa. Tarehe 24 shehe, tunakwenda kuwatangazia mashabiki namna ya kupata jezi za msimu unaofuatia.
Ni tofauti na msimu uliopita mlifanya.
Tarehe 24 mwezi wa ngapi? Msimu unaanza mwezi wa ngapi? Maana yake tunataka wa mashabiki wetu kama unavyoona Ulaya saizi, Liverpool ana kiti mpya, Man City ana kiti mpya. Sisi masuala ya kusubiri wiki moja msimu unaanza na mnatoa jezi, tushavuka huko. Tarehe 20 Jumamosi tunakwenda kuwatangazia wanachama wetu, mashabiki wetu wanaopenda jezi nzuri, jinsi gani ya kupata jezi zao msimu. Sasa nimezungumza neno kupata. Kupata maana yake zipo. Sio unanielewa shehe?
Zipo tayari.
Yaani zipo, mzigo upo tayari. Haujakwama Ethiopia, Korea wala Bangladesh. Mzigo upo tayari Tanzania. Nazungumzia kupata jinsi sasa wewe unaweza ukapata huo mzigo wako. Na jezi zitazinduliwa hivi karibuni. Unaelewa vizuri? Tutatangaziwa namna ya kupata jezi, zitazinduliwa. Kwa hiyo na safari hii ukikutana na shabiki wa Man U kavaa jezi ya Man U ya msimu unaofuatia, na wewe Yanga unamwambia mwenyewe timu kubwa, jezi yangu hii hapa msimu unaofuatia haijakwama mahala, imenifikia. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, msimu wa kufurahi. Kama walifikiri wamefurahi, bado. Msimu wa raha ni huu unaokuja. Msimu wa raha, watapata kiti zao mapema, watapendeza. Tutakwenda kwenye kilele cha wiki ya wananchi, stadium ya Benjamin Mkapa yote tukiwa tumevaa jezi mpya za Young Africans.
Sawa. Ali, cha kumaliza kwa haraka sana. Kuna watu wamemuona Ranga Chivaviro akiwa na jezi ya Young Africans hapa Dar es Salaam.
Ranga Chivaviro kwanza yuko Dar es Salaam?
Kuna watu wamemuona
Sijui wala mu, lakini Ranga Chivaviro jezi ya Young Africans, kila anayependa mpira ataipenda ile jezi ya Young Africans.
akiwa na jezi ya Young Africans.
Kwa hiyo Ranga huenda na yeye ni shabiki wa Young Africans ambaye anavutiwa na jezi zetu. Inawezekana. Lakini nawajua watu wengi ambao jezi za msimu uliopita za Yanga wamezinunua kama ambavyo wanavutiwa. Ile jezi shekhe, ile jezi mfano ya kimataifa, ukiivaa ile jezi hata kama una kideti na mtu hivi unataka kutoka naye, ukiivaa tu, yani ukikutana naye before hamjaanza kusumbuana kwenye namba yangu ito wapi na kila kitu, anaanza kusifia jezi. Hii jezi nzuri. Hii jezi. Kwa hiyo tayari pale unajenga ukaribu, na ndio kazi ya Sheria Ngowi. Ana connect matawi. Sasa mlijua matawi tu ya wanachama, lakini pia ana connect watu na familia. Unaelewa? Kwa hiyo ukisema hii jezi nzuri sana, nitapata kama hii. Mtego tayari huo. Nitapata kama hii, mtego tayari unakuwa unautega. Kwa hiyo sasa sisi jezi ya msimu, mimi nimeziona jezi ya msimu uliopita, msimu unaokuja shehe. Nilimwambia Sheria, msimu huu umeweka standard ambayo inaogopesha watu, utaweza kuvuka hii standard? Hii jezi tumia msimu umalizike, jezi ilikuwa kali kweli kweli. Kama Sheria, utaweza kuvuka hii standard? Pia mdogo wangu, mimi sikufuga rasta kwa bahati mbaya.
Watu wa Rasta.
Unaelewa? Akamimi sikufuga rasta kwa bahati mbaya mdogo wangu. Hii kazi aliyonipa Ghalib Said Mohamed, hawa GSM uwekezaji waliofanya kwenye hii idara yangu. Njoo nikuonyeshe kitu. Akafungua laptop yake. Na uzuri Sheria Ngowi sio designer wa kufungua laptop afu achanganye rangi. Kwamba timu hii inavaa kijani sijui na blue, akachukua pap, kinachotokea ndo jezi. Ni mtu anaye design, anakupa concept, inakwenda inakwenda inakwenda. Akanifungulia pap, nikaambia funika. Sina kifua mimi. Nitaenda kuambia watu kama funika, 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 funika Sheria, funika. Shehe, jezi zinazokuja hizi mtazisahau. Ni jezi bora kweli kweli. Bora material, lakini pia concept yake. Concept jezi, yani jezi ukiivaa inakutambulisha wewe ni Mtanzania, inakutambulisha wewe ni mwana Yanga. Yaani inazungumza. Ni jezi ambayo naamini kabisa msimu ujao. Msimu huu jezi ilikuwa inatolewa zawadi kwenye ndoa, uliona mtu anaenda kuoa anamtunza mumewe jezi na nini. Msimu ujao baada ya tu kuvaa suti, Watavaa jezi wakaoe.
Asante sana. Sawa, umemsikiliza Ally Kamwe tangu tumeanza mpaka hivi kufika ukomo kwenye yale ambayo tumeyazungumza kuhusu thank you ambazo zinaendelea kwa Young Africans. Tayari umesikia Bernard Morrison amekwisha kupewa mkono wa kwaheri na Ally ameeleza mipango yao hapa kuziba pengo lake na namna ambavyo walifanya mpaka kufikia muafaka wa kumwacha nyota Bernard Morrison. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego Kipaza mikono salama, matumaini yangu utakuwa umeenjoy na kufurahi kweli kweli ambacho tumezungumza leo. Niko na Oliver Trend, wakati mwingine tena mwanamichezo, kwaheri.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Kili kili.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.